Mbunge wa jimbo la Singida mjini amepongezwa na wananchi Mohamed Dewji kwa uamuzi wake wa kutogombea tena bunge katika jimbo hilo, na wamewashauri wabunge wengine hususani waliokaa madarakani kwa muda mrefu kuiga mfano huo. Dewji ambaye amelitumikia jimbo hilo kwa kipindi cha miaka 10 ametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Singida na kuhudhuriwa na mamia ya watu. Tuungane na mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida kwa taarifa zaidi.
Nilikuwa Singida na nilikutana na watu walioniuliza na nukuu, "Mheshimiwa, hivi ulikuwa wapi?"
Akihutubia wakazi wa mji wa Singida, Dewji ambaye ni mfanyabiashara wa kwanza kijana katika bara la Afrika ametaja sababu zilizosababisha achukue uamuzi wa kutogombea tena ubunge katika jimbo hilo.
Mimi nimeamua nisigombee. Majukumu ya biashara zangu yamebadilika katika kipindi cha miaka hivi karibuni. Ukuaji wa biashara zangu umeambatana na kuongezeka kwa majukumu, hususan mahitaji ya muda zaidi. Mtazamo huu wa kuipa biashara muda zaidi ni muhimu sana kwa sababu mafanikio kwenye biashara ndiyo yaliyoniwezesha kuwatumikia nyinyi na yatakayoniwezesha kuendelea kuwatumikia wananchi wa Singida kwa vitendo.
Wananchi waliohudhuria mkutano huo wamepongeza hatua hiyo na kushauri wabunge wengine hususani waliokaa muda mrefu bungeni bila ya kuwa na tija kuiga mfano huo.
Ni jambo la busara kwa sababu ameonyesha demokrasia kwanza. Pili, ameonyesha kwa wengine kwamba uongozi au ubunge sio ufalme, kwamba anakaa milele. Kwa hiyo ni nafasi ya kuachia wengine ili waweze kufanya yale ambayo yeye ameshindwa kuyafanya au pale alipoishia yeye, wengine waweze kuendelea.
Kwanza nampongeza nani kwa kutangaza kung'atuka mapema kabla ya kuondolewa na watu. Alafu vile vile natoa mwanya wa demokrasia na wengine wajifunze kuanzia madiwani na wabunge wengine hasa waliokaa muda mrefu.
Lakini je, ni mambo gani yatakumbukwa na wananchi hawa?
La kwanza maji, la pili shule, la tatu kusaidia mabati kwenye kanisa, misikiti. Hatuna budi kumshukuru Mohamed wetu. Mwenyezi Mungu amjalie
aliyotufanyia, kutujengea shule, kututengenezea barabara, kututengenezea maabara.
Mbunge huyu ndiye aliyekuwa mfadhili mkubwa wa masuala mbalimbali katika jimbo hilo, lakini kwa muda mrefu amekuwa haonekani bungeni wala katika jimbo lake la uchaguzi, na hivyo kuleta dosari kubwa katika uongozi wake.